Hello Tanzania, karibu sana kwenye Mashuti Review, na hii ni Mashuti Review, yani tunapiga mashuti kwenye Hot Chamber hapa, tunadili na story mbalimbali zilizo trend kila kona ya jamii. Lakini leo tunataka kufanya uchambuzi, ni vitu gani ambavyo vinamshusha Brother Diamond Platnumz pamoja na kumpandisha. Ni vitu ambavyo gani vinachangia Diamond ashuke kimuziki, sio kwamba ashuke, yani vinamfelisha aonekane hana thamani, yani thamani ya Diamond ishuke, iwe kutoka kwenye thamani ya Diamond na iwe jiwe la kawaida.
Yes,
Na kitu gani ambacho kitamfanya arudi kuwa almasi, almasi abaki kuwa almasi. Niko na mchizi wangu ya Hansi, leo tunadili na mambo ambayo
yes. As David. Yeah.
yanamfanya Diamond Platnumz ashuke na mambo yanayomfanya Diamond Platnumz apande.
Yeah.
Jambo la kwanza kwa maoni yangu ni mameneja. Hansi, unaweza kuongelea hili swala la mameneja au unadhani kwa nini nimesema manager?
Yeah, kwa jinsi ninavyojua mimi tukisema manager kuna manager wa Diamond yule Salam. Ah, yeah, anao watatu hadi sasa hivi.
Diamond ana mameneja watatu ambaye ni Babu Tale, kuna Salam na Mkubwa Fella.
Mm. Yes. Sasa let's start na Salam.
Yeah.
Salam amekuwa ni mtu wa social media sana. Amekuwa ni mtu anayetafuta kiki, amekuwa ni mtu yani kila kitu ana comment, amekuwa ni mtu ambaye anashusha hadhi ya umeneja wa nani wa Diamond. Na hicho kitu kinajenga chuki. Chuki kati ya mashabiki wa Diamond na nanili ile nini ile jamii ya Instagram yote.
Yani meneja wake Salam nasikia ni mtu ambaye kwenye Instagram, yani ukiposti kitu fulani ambacho kinamdiss Diamond, kinafanya nini, yule manager ana comment afu na anajibu vibaya mashabiki.
Yeah, yeah, na comment. Yes, yeah.
Sasa hicho ni kitu kibaya. Unaweza kujifunza sana kwenye mameneja wa wasanii wakubwa sana hapa Afrika. Tusiende mbali nje.
Yes.
Wasanii wakubwa wa Afrika. Kwanza tunaweza tukaanza hapa hapa Tanzania. Meneja wa Alikiba.
Yes, yeah.
Wewe meneja wa Alikiba unamfahamu?
No, simjui anaitwa
Ni mwanadada mmoja hivi. Yule mwanadada jina limenitoka kidogo.
yes.
Sijawahi kumuona kwenye Instagram yake akiposti ujinga ujinga sio nini, sijui ana comment watu wanaomdiss Alikiba, sio na nini, anajibu no.
Yes.
Unaweza kumuongelea pia meneja wa Wizkid hayo.
Yes, nani bwana Sunday.
Wizkid meneja yake anaitwa Sunday. Yule meneja ni meneja ambaye yuko cool kabisa.
Yes.
Yaani Wizkid amekuwa akirushiana maneno pamoja na Davido, lakini yule meneja hajaonekana akiwa anamjibu Davido, sijui akimsaidia Wizkid.
Mm. Yes.
No, yule meneja yuko kwenye positive way. Yeye anadili na kazi tu.
Yes.
Wizkid atoke vipi? Wizkid afanye kitu gani? Wizkid anatakiwa afanye nyimbo na Drake, Wizkid afanye nyimbo na Beyonce. Sasa hizi ameshafanya nyimbo kama tatu na Chris Brown sasa.
Yeah, yes. Yes, yeah.
Anafanya na wasanii wakubwa tofauti tofauti, lakini meneja angelega, meneja angekuwa anasanda tu kwenye mambo ya social media, anahitaji ku show up, yeye ni mtu wa social media, ana comment, anafanya nini.
Mm.
Sidhani kama Wizkid angekuwa amefikia hayo maeneo.
Yes, yeah.
Nahisi meneja wa Diamond akiwa na vitu kama hivyo, meneja wake wanaweza kumfikisha mbali sana, kufikia katika eneo ambalo ni zuri sana, japokuwa yuko juu, lakini wanaweza kumfanya awe worldwide, yani afahamike, awe mtu mkubwa sana.
Mm. Yeah.
Unaweza ukaangalia kama huyu meneja wake Diamond, meneja wake Babu nani, Babu Tale, Fela.
Yeah, fair.
Unajua Fela ni mtu yuko cool sana.
Yeah, sure.
Fela watu wakimkuta kwenye interviews zake. Sasa Fela, tatizo Fela mimi huwa naona wanamuweka kama meneja watatu.
Mm. Yeah, yes.
Sio meneja, yani yule meneja wanayompa priority kubwa sana.
Mm.
Hiyo Fela simuoni akizunguka na Diamond sijui kwenye nini, labda kwa sababu waga hapendi labda kupostiwa, I don't know, lakini sioni kama wanaenda naye sehemu nyingi.
Mm. Yeah, yes. Yani, yeah, sure.
Yeah, meneja mwingine Babu Tale. Babu Tale ni mtu ambaye anaishi na watu vizuri.
Yeah.
Babu Tale ni mtu yuko na wasanii sana, lakini bado nagota hapa hapa kwa meneja Salam.
Yes, kabisa. Kwa salamu.
Salam inatakiwa wamshape, wamwambie mwanangu ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Salamu ndo shida. Yeah. Mm.
Tatizo Salam ana asili za Kiarabu, afu Waarabu
Yeah. Yani salamu inabidi act kama manager, sio mshabiki tena.
sio shabiki ya yule wameinvest pale pesa, wanatakiwa wajitambue.
Yes, yeah. Yes, yeah.
Kitu kingine ambacho nadhani kinamwangusha Diamond Platnumz ni kuhusiana na Diamond mlezi wake
Yeah. Mlezi wake Bwana Makonda.
ya Paul Makonda.
Yes.
Si kwamba Paul Makonda ni mtu mbaya, ila selection ya ulezi ni ambacho ndipo alipofeli, kwa sababu mlezi wake Diamond ni mtu ambaye amekuwa akizungumziwa sana kwenye mitandao, ni mtu ambaye ana tofauti na watu wengi, ana tofauti na waandishi wa habari.
Yeah. Mm. Mm. Yes.
Unajua sasa waandishi wa habari ni watu wenye fan base kubwa na hisi dunia nzima, tofauti hata na wasanii.
Mm.
Msanii unaweza ukadrop ukapanda ukashuka, lakini waandishi wa habari vyombo vyao viko pale pale vinasimama.
Waandishi wa habari. Yes, yes. Yeah.
Lakini Sasa meneja nani mlezi wa Diamond Platnumz yeye ana issue hii ana beef, yani nisemaje hii? Niseme beef au ni tofauti?
Mlezi wa Diamond Platnumz ambaye ni Makonda anaonekana labda akichukiwa sana na watu wengi.
Yeah. Yani tuseme anachukiwa, yeye ana tofauti kati ya, kuna tofauti yake yeye na waandishi wa habari kutokana na ile issue ya Clouds FM ile ambayo tusielezee hizo issue zilizopita.
Mm. Yes, yeah. Mm.
Kitu kingine hapo hapo kwa mlezi wake.
Yes.
Mlezi wake ni mwanasiasa kwanza na anafahamika yuko mlengo wa sehemu gani, yuko mlengo wa CCM.
Mm.
Tayari hapo atakuwa ameshatengeneza bias kwa watu wa vyama vingine, watu kutoka Chadema, kutoka CUF, kutoka nini.
Yeah, yes, yeah.
Tayari watakuwa wanamuona kila kitu ambacho Diamond anatoa ameshauriwa na meneja wake na ameshauriwa na mlezi wake, na mlezi wake ni mtu wa CCM.
Mm. Mm.
Always watu wa Chadema, watu wa CUF wanaona tunaita wanaona maoni kutoka CCM ni maoni ambayo yako weak, maoni ambayo hayana maana sana.
Mm.
Pia tunaweza tukazungumzia upande mwingine huo huo, upande wa mlezi.
Yeah.
Mlezi wake ni mtu ambaye tunasemaje, ni mtu ambaye yuko naweza nikamweka ni Hitlerism.
Mm.
Yani ana ule
Yes. Yaani anafanya kila kitu ambacho anataka yeye afanye.
ya hii issue ya madawa ya kulevya alikuwepo, ni kitu kizuri alikuwa anafanya, lakini tayari Diamond naye ataonekana yuko upande wa nini, wa Makonda.
Yes, yeah.
Yaani Makonda ni mwanasiasa mzuri na kitu anachofanya ni kizuri, si kibaya, lakini wewe kama msanii hautakiwi kuwa unafungamana na upande wowote wa siasa.
Mm. Yes.
Kama msanii, msanii unatakiwa uwe uko, yani uko neutral.
Wa siasa, yes, yani yes.
Leo uko Chadema, kesho uko CCM, kesho kutwa uko CUF, kesho kutwa uko nini.
Yes. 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 Yeah.
Si unaweza kuangalia mfano mzuri kama nani, Alikiba.
Mm.
Sometimes Alikiba unamuona kwenye show za nani, za kampeni za CCM.
Za yes.
Unaweza ukakaa baadaye atakuja ataposti kuhusu Chadema sijui nini.
Kuhusu Chadema, yes.
Yeah, yani hicho ndio kitu kinachotakiwa. Sasa mimi kwa huyo mlezi wasikuwa ninaonaje?
Ya, unachoongea ni sahihi kwamba asibezi sana kwenye upande wa siasa kwa sababu atapoteza mashabiki wake either wa Chadema au wa CUF.
Sure.
Yani yes.
Unakumbuka back in the days Diamond alikuwepo sana na president, alikuwepo karibu sana na President Jakaya Mrisho Kikwete the former, na alikuwa karibu, yani alikuwa hana mlezi, lakini unajua rais ni rais, rais ukishakuwa rais hauna chama, anasemaga bwana John hapa, ukiwa rais hauna chama.
Mm. Yes. Yeah. Mm. Yeah, yes, hauna cha. Mm. Mm.
Sasa alivyokuwa karibu na Mheshimiwa Kikwete miaka ile, Diamond alikuwa ni mtu anapendwa na kila mtu, ni music na yeah,
Alichobase ni music tu. Alibase kwenye music tu, sio siasa, sio nini.
na rais wetu alikuwa ni sio mtu wa figisu figisu.
Yes, alikuwa very supportive, alimsupport sana Diamond.
Unaona na support akina Ommy Dimpoz.
Yes, yeah.
Sasa hizi Cheche nimeona amepewa albamu ya Cheche, ana support wasanii tofauti tofauti, yani wachezaji.
Yeah, he was really cool.
Sasa Diamond mimi nadhani akae afikirie kwanza kwenye upande wa mlezi, ndio kitu ambacho anafeli.
Yes, aachane na mambo ya siasa, apige mziki. Diamond ni msanii mmoja mzuri sana, sijapata kuona.
Akiona amekosa walezi wote, sasa naweza nikawa mlezi wake, yaani baba wa kambo au
Yes. Yeah, sure.
Poa, mashuti tunaomba ishie leo hapo. Wewe ukitia nini comment, tilia comment yako. Naomba isiwe matusi sasa leo.
Yes. Okay.
Ukitilia tusi na mimi nitakutukana mwanangu. Kwa updates mbalimbali unaweza kusubscribe kupitia YouTube Hot Chamber TV. Pia unaweza kutupata kupitia Instagram pamoja na Twitter @hot_chamber.